Uko vizuri ndugu yangu.
Niko sawa.
Leo mbona hujavaa jezi sasa? Au umetoka kazini?
Kazini mimi nimeajiriwa kwani?
Utajuaje kama umeajiriwa?
Hapana, nimeacha kuajiriwa muda mrefu sana.
Umejiajiri?
Yes, nafikiri ni utaratibu wangu. Mimi mara chache sana huwaga navaaga jezi. Kama umenifuatilia. Na unanifuatilia unajua ni ubishi tu. Kuonekana kwa mimi sijavaa. Mimi mara chache sana navaaga jezi. Yes, yani mara chache mno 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 mno.
Unaogopa kutoka uwanjani ukiwa na jezi alafu au?
No, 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 no. Sasa niogope. Mimi nafungwa hapa kesho navaa jezi natamba nao mtaani na mtu aniambii chochote na jezi yangu ya mnyama. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mimi ni utaratibu wangu wa kutokuvaa jezi na watu wananifahamu, wanajua. Ya, ni mara chache sana sana. Yaani katika mechi tunacheza mechi 36 eh? Katika mechi 36 unaweza kukuta mechi 4 ndio nimevaa jezi. Yes, kwa hiyo ni utaratibu wangu.
Sawa, leo mmeshinda dhidi ya
Mbona watu wanauza sana mayai?
watu wanauza mayai, si kwa nini? Kuna siri?
Tuendelee.
Okay, mmeshinda dhidi ya Namungo, ilikuwa mchezo mgumu. Tueleze hisia zako zikoje baada ya ushindi?
Nafikiri ni kitu cha kawaida. Sina hisia yoyote kubwa kusema eti sasa ndio iwe ni mabango.
Si alama tatu?
Of course tumepata alama tatu, ni kitu cha muhimu sana, ni kitu kikubwa sana kwa wana Simba. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata alama tatu. Tumetoka Mbeya. Unajua mechi ni back to back eh? Yes, kwa hiyo wachezaji hali zao, lakini tunashukuru wachezaji wana morali, wanaendelea kupambania timu yetu, wanaendelea kufanya kile ambacho mwalimu anawaelekeza. Kwa hiyo binafsi kuondoka na alama tatu hicho ndio ambacho kinanipa furaha, lakini sio kumfunga na Namungo. Yes, ni jambo la
Kwamba ni kawaida, jambo la kawaida sana.
ya. Kwa hiyo ni kama unamuuliza mkunga kazi ya uzazi. Kwa hiyo ni kazi yake kuwazalisha wazazi. Kwa hiyo binafsi alama tatu ndio kitu cha muhimu sana sana. Yeah.
Mlikuwa mna hofu pengine na mchezo huu kwa sababu msimu uliopita?
Hapana, binafsi hata chembe. Yaani sikuwa nawaza, nilikuwa tunajua naenda kuchukua alama zangu tatu na rudi zangu nyumbani, najipanga na mechi inayofuata dhidi ya JKT basi.
Kuna namna striker refu aendelee kupewa muda zaidi.
Yes, tuendelee kumpa muda. Leo hajascore lakini ameshiriki kwenye goli.
Ameassist ya.
Yes, ametoa assist, kwa hiyo aendelee kupewa muda, ni mchezaji mzuri. Ni vitu vichache tu ambavyo tunaendelea kumwachia mwalimu Fadlu aendelee kuvifanya kwa Steven Mukwala, striker refu kushinda goli. Kwa hiyo binafsi wala sina mashaka naye. Atafunga tu magoli mengi, bado mechi ni nyingi. Kwa hiyo wala sina mashaka na Mukwala, sina mashaka na mchezaji yoyote alosajiliwa Simba msimu huu. Mwaka uliopita nilikuwa na mashaka na Jobe. Msimu huu
Mwaka huu hamna hata mwenye mashaka wewe.
sina hata mchezaji yoyote niliokuwa na mashaka naye.
Kilio chako kilikuwa ni Jobe tu.
Yes, na ameondoka. Sio kuondoka, amefukuzwa.
Hivi Jobe kwa nini alikuwa? Sawa, tuambie kidogo kuhusiana na Debora Fernandes Mavambo.
Captain Shabalala.
Captain mtu wa maana eh?
Mtu wa maana kabisa. Hajawahi kuumia yule.
Akikaa nje ana relax tu.
Yule bwana yule mimi ananipa mawazo sana Shabalala.
Shabalala.
Sijai kumuona kaumia. Sijawahi wewe kumuona Shabalala kaumia.
Sijawahi kusikia Shabalala kaumia.
Mimi nikae naye vizuri tu tuzungumze naye.
Anaonekana ni mchezaji ambaye anajitunza sana.
Yes, anajitunza na ni mchezaji mwenye mahaba na Simba Sports. Yeah. Yeah, yani mchezaji mwenye mahaba sana sana sana. Kwa hiyo binafsi tunaendelea kumwombea dua wabaya wengi. Wabaya wengi, tunaendelea kumwombea dua kapteni wetu Mohamed Hussein Shabalala, Mungu aendelee kumpa afya.
Maana hata upande wa pili wanasema kutoka Simba mchezaji ambaye anaweza kupata nafasi ni Shabalala. Siku Ali alisema siku hiyo.
Bado hawajasema. Nani alisema?
Ali Kamwe kwenye tuzo za TFF anasema Shabalala ni mmoja wa wachezaji ambao anaweza kupata nafasi Young Africans.
Wanamtamani tamani. Hawampati. Shabalala ni Simba na Simba ni Shabalala.
Kweli?
Yule ndo mwenye timu yake, kapteni, na anafanya vizuri, anaitendea haki. Tayari wewe. Mnaweza mkaenda.
Una wa control.
Wana macho matatu ndio shida.
Kem na lolote kwa Debora Fernandes Mavambo.
Mchezaji mwenye thamani kubwa sana, sina lolote. Nafikiri ni mchezaji mwenye ndio mchezaji ambaye ana enjoy kucheza Simba, akicheza anatabasamu.
Ameingia tu kumbe alikuwa na goli lake.
Yani anafurahia kazi yake. Kwa hiyo binafsi Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda. Vimacho mchozi ni vingi sana. Kuna watu wanamwangalia kwa jicho la husda. Wewe unamuona yule Dibra, yani ametusaulisha mchezaji ambaye aliimbwa katika hii nchi. Msiniteite nafanya interview.
Jamani, umeniita mimi.
Umenielewa? Amesema K
Kaita Zei. Kaita Zei bana.
ameamua kunichamba.
Mpaka sasa mechi 6, alama 13.